Kongamano la filamu na Bodi ya Filamu Tanzania imeandaa mafunzo kwa wasanii wa tasnia ya filamu Tanzania, na katika semina hii wasanii wamefundishwa kutambua thamani yao na namna ya kujiwekea malengo katika kazi zao. Wazungumzaji katika semina hii walikuwa wahadhiri kutoka vyuo mbalimbali na wanasaikolojia akiwemo Aunt Sadaka ambaye aliwajenga wasanii kisaikolojia jinsi ya kujua thamani yao, na aliwasihi wasanii waache maisha kwa act na kuwa huru.
Topic inasema kujitambua, kujithamini na kujitangaza. Mimi nataka niongelee nguvu ya kujipenda na kujithamini. Naposema tunaishi maisha ya kisanii, sitaki kuingia kwenye tamthilia yenu, sitaki kuingia kwenye industry yenu, lakini wengi tunaishi maisha ya kisanii, maisha ambayo kwanza unamdanganya wewe. Kwa hiyo as you be yourself, natamani sana angalia, kubali ulipo kwanza. Ukikubali ulipo ndio unaweza kutoka. Ukiendelea kujidanganya, kinachotokea ni kitu kimoja. Ninafanya kazi na vijana na watoto wadogo, tunasema hivi, kama familia haikupi thamani, kama kuna mahali mapokeo yamepishana, huwa tunatengeneza dunia yetu. Napotengeneza dunia yangu ni mahali ambapo ndipo ninapopata amani ya roho, si ndio? Hii dunia ya kawaida hainipi amani. Sasa naamua dunia yangu ambako ndiko najisikia niko mbinguni ni pombe. Kama nina nguvu mimi dume rijali nitatongoza sana. Kama ni mimi binti najijua mimi ni nzuri sana, nitagongwa sana. Kama mimi ni mwanamume ambaye najijua nina pesa na ninaweza nikatumia pesa zangu, nitazimwaga na kuwakomesha walioko mbele yangu.
Kwa upande wa wasanii, mwanadada Wema Sepetu aliweza kuelezea maisha yake na kusema sasa hivi hataki marafiki wasio na mafanikio kwake, ameamua kujikita katika masuala ya kijamii na kusema hatajibizana tena kwenye mitandao ya kijamii.
I have really, really changed. Najishughulisha sana kwenye masuala ya shughuli za kijamii. I try my best. Na mtazidi kuniona zaidi na zaidi kwa sababu nimeshaambiwa, kwa sababu sasa hivi nimepata right management, na try kuzi cancel zile don'ts zangu nilizokuwa nazifanya, alafu nafanya do's nyingi. Kwa hiyo I'm trying to make right. So kazi za kijamii kama wasanii, ukijishirikisha you earn a point. That is a way kujibrand. Mtu akishakuona uko karibu na kijamii, kwanza unapata sympathy kutoka kwa jamii. Society inaweza kusympathize na wewe kwamba hata kama huyu mtu ana matatizo yake, lakini no, she is au he is close na society. Basi kuwa hata na majema yako madogo kuliko mabaya. So that's something else that we need to.
Na ukweli uliopo ni wasanii wengi wanaishi bila kuwa na malengo, kukosa elimu ya fedha, kukosa washauri wazuri na mahusiano yasiyo sahihi kwao. Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV.